It is a confusing. Nataka niwaambie leo, nimekuja kuwaambia watu wa Tanga na nimewaambia watu wa Dar es Salaam na nimewaambia na watu wote wa Tanzania ya kwamba imefika wakati tukatae roho anayetukaa, tukakaa tunanena kwa lugha tu bila kuona matokeo. Roho wa Baba hajaja kwa lugha, ni roho wa matokeo, ni roho wa matokeo, ni roho wa matokeo. Tunaposema uamsho ni kwa sababu hatujayaona matokeo, hatujayaona matokeo mzee. Ndio maana anasema hata kama mnanena, tunataka matokeo. Nimekuja kuwaambia ya kwamba yule roho wa Kichina anayetunenesha tu kwa lugha, tunakataa. Tunataka roho wa ishara ya kwanza ya kunena kwa lugha, lakini tunataka roho wa matokeo. Wale wa kwanza waliojaa matokeo yalitokea. Ndio maana wao walikuwa 120 tu, lakini leo mambo yaliyotokea ni ya ajabu. Sisi wetu wa Tanzania Assembly of God tunakaribia milioni 2, lakini hayaoni matokeo. Mzee kama mama mzee wetu Barnabas kila akisoma, mzee mtoka mbali, hayaoni matokeo. Hawaoni viwete wakitembea, hawaoni watu wakitenda makubwa, hawaoni watu wakiokolewa, hawaoni matendo makubwa. Na wanasema no, tunahitaji tena kukaa kwenye uamsho. Nimekuja nitangaze Tanga, tunataka roho wa matokeo, tunamtaka roho wa matokeo, tunamtaka roho wa matokeo, tunamtaka roho wa matokeo katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Tunataka tumuone roho anayeleta matokeo, anayeleta matokeo. Sikia, roho anayeleta matokeo. Nahitaji watu wengi kupindua mji, alitumia wawili tu, Paulo na Sila. Walipoenda Athene mambo yakatokea, wakasema wale waliopindua ulimwengu wamekuja hata huko. Hahitaji watu wengi, anahitaji mtu mmoja aliyejawa na Roho. Tanga hii ni ndogo, kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai, Roho wa Baba akitujalia kwa matokeo. Hii Tanga ni ndogo.
Maliza utangulizi wangu, sasa ndio nataka nianze somo kwa jina la Bwana. Hebu niambie saa ngapi hapo? Saa ngapi?
Na kujawa na Roho Mtakatifu. Andika matokeo sasa ya kujazwa na Roho wa Bwana. Andika matokeo ya kujazwa na Roho wa Bwana. Nataka niongee tokeo moja tu, kesho nitaongea mawili Mungu akipenda, na Jumapili nitaongea mawili au matatu, nitakuacha pale. Katika jina la Yesu usikose, waite na wengine, tutembee katika neema kubwa ya Mungu wetu aliye hai. Andika namba moja, tokeo la kwanza la kujawa na Roho Mtakatifu. Namba moja ni kugeuzwa kuwa mtu mwingine, ni kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, au kwa kifupi nasema ni maisha ya mabadiliko, kuishi maisha ya mabadiliko. Niongee tena na Wapentekoste wa Tanga. Jambo la kwanza naposema habari ya matokeo ya Roho Mtakatifu, la kwanza kubwa ni kubadilishwa na kuwa mtu mwingine.
Sura ya 10 na mstari wa 9 na mstari wa 6 na mstari wa 9. Umeandika hapo? Umeandika hapo? Kitabu cha Tito sura ya 3 na mstari wa 5. Tito sura ya 3 na mstari wa 5. Tito sura ya 3 na mstari wa 4 na wa 5. Nataka niwaambie kitu hapa wapendwa. 5. Umeshaandika? Ongeza Waefeso 4:22 mpaka 24. Ongeza Waefeso 4:22 mpaka 24. Ongeza hapo Waefeso 4:22 mpaka 24. Waefeso 4:22 hata 24. Funga na andiko hili katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wacha niwaambie kazi kubwa ya Roho Mtakatifu anayoifanya akiingia ndani ya muamini. Jambo la kwanza ni kumgeuza na kuwa mtu mwingine, na ndio maana tunasema anatuumba upya. Yesu akamwambia Nikodemo, akamwambia usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuulisi ufalme wa Mungu. Nikodemo akauliza, inawezekanaje mtu akazaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia, usipozaliwa kwa Roho na kwa maji hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Wacha niwaambie wapendwa, andika sasa, unisikilize kwa makini sana. Sikia niwaambie, Yesu wakati anaomba kwenye bustani ya Getsemani, ile sura ya 19 ya kitabu cha Injili ya Yohana, akaambia Baba, mimi nakuja kwako, nakuja kwako, naomba walinde hawa. Kwa sababu gani? Mimi sio ulimwengu kama na wao wasio ulimwengu huu. Wacha nikufundishe falsafa, nikufundishe kitu kikubwa kwenye maisha. Ingawa tunaenenda kwenye ulimwengu huu, Yesu akasema, Bwana, siombi waondoe. Najua wao sio ulimwengu huu, siombi waondoe, lakini waendelee kubaki, ila walinde. Na katika mpango wa Bwana wa kulinda akasema, hapana, nitamleta Roho Mtakatifu kwao, na kile Roho wa Bwana atakachofanya kwao ni kuwaumba upya, kuwatengenezea asili ya kimbingu na sio asili ya dunia. Wacha nihubiri kidogo nisikie. Mtu wa Tanga tuliookoka na katika ulimwengu huu, nataka unielewe, ziko falme mbili zinaishi katika ulimwengu. Uko ufalme wa giza au ufalme wa dunia, lakini mbili, uko ufalme wa Mungu aliye hai, yaani ufalme wa Mungu aliye hai. Na watu waliookoka, sisi asili yetu ni ya ufalme wa Mungu aliye hai. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutuumba tena tufanane na asili ya Mungu wetu aliye hai. Na ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wacha niongee na watu wa Tanga, kazi kubwa na tokeo la kwanza la Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, tuone ya kwamba umebadilika, unafanana na tabia za kiungu. Pendwa, kujawa na Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha wakati bado ni mwongo, sio kunena kwa lugha wakati bado unasengenya, sio kunena kwa lugha wakati bado ni mzinzi. Ndio maana leo sio ajabu kuona wanakwaya wako ndani ya kwaya wanaimba makanisani, lakini wanakutwa na uzinzi. Sio mbaya kuona watu wako nyumbani mwa Bwana wananena kwa lugha, lakini wamewekwa vibanda. Sio sababu kuona watu ni wazee wa kanisa, lakini wana vitawa. Leo tunao Assemblies of God, tunao makanisani, tunao nyumbani mwa Bwana, tunao. Acha niwaambie leo, huyo sio roho. Tunamhitaji Roho atakayerudisha taswira ya kwanza ya kanisa la kwanza lililomfanania Yesu, hata kutembea, hata kuongea. Wakaambia Petro, mbona hata kutembea unafanana naye, hata kuongea unafanana naye. Wacha niwaambie, Wakristo wa Bwana waliojawa na Roho Mtakatifu wakabadilishwa. Matendo 11 walipokuwa Antiokia, Biblia inasema watu walipoangalia wakasema, hawa mbona wanafanana na Kristo? Wakawaita Wakristo. Sio wao walijiita, watu wakawaita hawa ni Wakristo. Biblia inasema na wanafunzi wakaitwa Wakristo kwanza pale Antiokia. Waliona nini? Waliona matunda ya Roho Mtakatifu ndani yao. Maana ukigeuzwa tayari unaanza kutembea kwenye uaminifu, tayari utu wema, tayari fadhili, tayari kiasi, tayari utakatifu, tayari kumcha Bwana. Hayo ndiyo maisha yaliyojawa na Roho wa Baba. Tumebaki na lugha, lakini maisha yetu yameenda tofauti. Jioni ya leo turudi tena kwenye karakana ya Mungu aliye hai, tutengenezwe tena, tuumbiwe tena asili ya Bwana, asili ya Bwana, asili ya Bwana, asili ya Bwana iliyoumbwa kwa namna ya Mungu wetu aliye hai. Muwe na mwenendo mzuri mbele ya mataifa, ili wanapoyaona matendo yenu mema wamtukuze Bwana siku ya kujiliwa kwao. Lakini kanisa la Bwana tumepoteza sura ya Roho, tumepoteza sura ya Mungu aliye hai. Tunaungana makanisani, tunaimba, tunajifariji, tunatoa sadaka, tunajifariji. Tumepoteza ile sura ya kwanza. Namuomba Baba kwenye semina hii arudishe kanisa la Tanga kwenye sura ya Roho wa Baba. Kwaya zetu, praise team zetu, wahubiri, vijana wetu, wamama wetu, wababa wetu, warudishwe tena kwenye asili ya Roho wa Baba, wageuzwe.
Wageuzwe, wageuzwe, wageuzwe. Mama wageuzwe, wachungaji tugeuzwe, tumfananie Bwana.